Kukubali tatizo kwamba lipo sio ujinga, ni hekima. So ukipuuza tatizo, maana yake ni kwamba unalilea, haliwezi kuisha. Niamini mimi. Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha kitu asubuhi, akaniambia jambo hili kwamba kukubali kwamba kuna tatizo sio ujinga, ni hekima. Ila kukataa tatizo ni kulilea tatizo. Lilitakiwa liwe dogo tu, jibu lake liwe jepesi, ila kwa sababu umelipuuza linazidi kukua. Siku ukiamua kulitatua itakuhitajika kutumia nguvu kubwa ambayo kuliko ile ambayo ungetumia hapo awali. So kukubali kwamba jamani, hawa watu wanachokisema kina ukweli sio ujinga, ni hekima. Ukiletewa lawama na watu kuhusu wewe, usizipuuze. Haiwezekani yani eti mtu wa kwanza na kusema wewe vibaya, mtu wa pili kusema vibaya, mtu wa tatu kusema vibaya, mtu wa nne, afu haukai ukasema hivi, inawezekana wa kwanza ananidanganya au ana wivu na mimi. Wa pili je? Okay, basi wawili wote nawakubali. Huyu wa tatu na wa nne je? Basi wote jamani, mimi yani wote wanichukie. Kaa jitafakari. So kupuuza kwamba hakuna tatizo wakati tatizo lipo ni ujinga. Unaleta tatizo litakuja kukulemea. Na ndicho ambacho kinaelemea taifa letu sasa hivi. Watu wanapokuwa wanapiga kelele zao kwa habari ya jambo fulani, ukiwapuuza maana yake ni kwamba ile tatizo umelilea, haujalimaliza. Kwa mfano kilichotokea juzi, watu wanadhani wamemaliza kazi, hawajamaliza kazi. Ndio kwanza wamewasha moto. Wewe unakuja unaambiwa kuna moto mahali unawaka, unasema hakuna, ni moshi. Mtu anatulia. Simesema ni moshi. Yeye ameona moto, unasema ni moshi, anatulia. Baada anakuja anakuambia ule uliosema moshi umeanza kuunguza upande ule kule. Unasema hamna, huo ni moto tu mdogo huo, utazimwa na upepo. Mtu ananyamaza. Baada ya muda anakuja tena, mama, upande wa ile eneo nusu nzima imechomwa. Unasema imechomwa? Ndio. Hebu mwageni basi hata ndoo mbili. Mzime. Wanamwaga ndoo, hauzimi. Mama, hauzimi. Basi acheni nitakuja kuuzima. Hauji kuuzima, unakaa. Hilo tatizo unafanyaje? Unalilea. Hilo tatizo unalilea. Litakapokuja kuwa kubwa, ukitaka kulizima, halizimiki. Lazima niseme ni unabii. Lazima niseme ni unabii. Haya. Lazima niseme huu nao ni unabii. Nataka niseme hivyo. Haya. Sisi tumeambiwa tuongee kwa kodi. Haya. Narudia kwa lugha nyepesi inayoeleweka ili ujue ni unabii. Ni hivi. Kwa sababu kuna moshi ulionekana. Tukapaza sauti, kuna moshi, kuna moto mahali. Utawaka. Wakasema hakuna, ni moshi. Baadaye moto ukatokea. Jamani, moto unaweza kuunguza ule upande. Hakuna, ni moto wa kawaida huo, achane nao. Kitu kidogo hicho. Sawa. Jamani, moto sasa unaunguza upande mzima kule unaungua. Basi tutakuja kuuzima. Leo hii hata ukiamua kuuzima, huwezi kuzima tena ule moto ukaisha, kwa sababu tayari umeshakuwa sehemu kubwa. Naomba niulize swali moja. Ni maridhiano gani yanaweza kuganga mioyo ya Tanzania na ikatibika? Yapo? Hakuna maridhiano ya namna hiyo ambayo yanaweza yakarisha uhai wa watu. Tulipopiga kelele kwamba kuna moto mahali, wakasema ni moshi. Tulimwambia moto unawaka, wakasema ni wa kawaida. Tulimwambia moto unaunguza sasa, nusu eneo linaungua, wakasema tutakuja kuuzima. Hawakwenda kuuzima. Hivi ninavyoongea kuna moto unawaka. Kuna moto unafukuta, ni hatari. Moto unaowaka wa kwanza mliona juzi, huu ni wa kawaida. Kuna moto mwingine huo ni hatari zaidi kuliko moto wa kwanza. Kwa sababu kama kuna wakati wa kuzima huu moto, itakuwa kipindi hiki hiki kwamba jamani kweli moto umewaka. Sasa ili mambo yasiwe mengi, kubali ku step down, alafu acha wengine waendelee. Sasa uking'ang'ania kubaki hapo hapo, unachochea moto, moto utaendelea kuwaka, hautazimika. Hata mchukue nini mfunike, utakaa miezi miwili, miezi mitatu, utaibuka tena. Mtafunika tena. Kadri unavyozidi kupuuza tatizo, ndivyo unavyozidi kulilea, haliishi, linaongezeka. Hakuna amani kwenye taifa la Tanzania ambayo itakuja kwa sababu ya watu kunyamaza, haipo. Amani itakuja kwenye taifa la Tanzania ni pale ambapo watu wanapewa wanachokitaka, haki. Watu wanaweza wasiotokee barabarani kuandamana. Kuna vitu vitafanyika chini chini ambavyo mpaka mje kugundua kuna hatari, muda umeenda. Kwa sababu nafunika nini? Moto. Moto unawaka, mnafunika, uzimeni, msifunike. Hawaelewi. Mungu anazungumza namna hii, hamna anayeelewa. Okay.